Jina ambalo nitalifanya kuwa mwamba, jina ambalo litakuwa nitajenga madhabahu yangu. Bwana asifiwe. Na kupitia wewe nitakupa mamlaka na uweza, na chochote utakachofunga hapa duniani hata pia mbinguni kitafungika. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekuja kupa tumaini. Bwana asifiwe. Nimekuja kupa nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema kuwa anaenda kupa nguvu na mamlaka katika ulimi wako. Bwana asifiwe. Anaenda kupa nguvu na uweza katika maisha yako. Chochote utakachofanya hapa duniani hata pia mbinguni kitafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kitafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote utakachofunga hapa duniani hata mbinguni kinaenda kufungika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi katika maisha yako wanadamu wamefanya vitu ngapi, haijalishi wamefungua milango ngapi, milango ambayo inaleta kuhuzunika katika maisha yako, haijalishi wamefanya vitu vingapi, haijalishi wametenda matendo ngapi kinyume na maisha yako, lakini Biblia inasema chochote Bwana atakufanya ufunge hapa duniani, hata juu mbinguni kinaenda kufungika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho wanadamu walifungua katika maisha yako, kila milango ambazo wanadamu walifungua katika maisha yako, milango za kuhangaika na kuteseka, milango za kuhangaika na kuhuzunika, jina la Yesu. Yesu anaenda kufunga zote kwa uwezo wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho wanadamu walifanya katika maisha yako, Mungu akamwambia chochote unachofunga lazima hata mbinguni kifungwe. Na Mungu siku ya leo amekupa hiyo mamlaka, Mungu amekupa hiyo uweza, Mungu amekupa hiyo ushindi. Chochote utakachofunga kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kufungwa katika anga na katika mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Haya magonjwa yanayokutesa unayafunga siku ya leo, hata mbinguni yamefungwa, hayatafunguka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutendeka katika anga na katika dunia mzima katika jina la Yesu Kristo. Chochote utakachonena katika maisha yako, ninakutangazia kinaenda kufanyika. Chochote Bwana anaenda kuachilia katika maisha yako lazima itendeke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata katika maisha ya Petero, Mungu akamfanya kuwa na mamlaka. Bwana asifiwe. Mamlaka ya kuponya vipofu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu alimwambia, wewe nimekupa. Kuna baraka zingine katika maisha yetu zimefungwa, hatuwezi kuzifikia. Tumejaribu kama wanadamu, tumejaribu kutafuta, lakini tumeshindwa kupata. Tumejaribu kuzunguka, tumezunguka ulimwengu mzima tukitafuta msaada kwa wanadamu, tukitafuta tupate vitu vyetu kukuja, tukitafuta kazi, lakini Biblia inasema kwamba chochote Mungu atafungua, hata dunia hata mbinguni kinaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Sababu Jehova anaishi milele, maisha yako yakafunguliwa kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu Jehova anaishi milele, maisha yako yakainuka kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu anaishi milele, ukaone nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza maisha yake yakaharibike katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ni mtumishi wa Jehova, ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, watumishi wa Mungu hawaguzi. Kila mchawi atakaye kuguza kwa jina la Yesu, wacha maisha yake akaharibike, wacha akakutana na moto wa Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayeguza maisha yako, hao waganga ambao wamekuwa Yesu, ninatangaza kuondolewa kwa jina la Yesu. Yesu anatengeneza njia kubwa katika maisha yako. Yesu anatengeneza njia kubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine katika maisha yako unapojitazama unaona ni kana kwamba umefika mwisho, unaona kana kwamba huwezi songa tena. Bwana asifiwe. Jinsi wana wa Israeli walipofika mahali wakaona hawawezi tena. Bwana asifiwe. Tangazwa katika maisha yako, chochote mganga alilonena, chochote wachawi walichonena, wakasema wewe hutasonga, wakasema wewe ni ombaomba, wakasema wewe ni mtu wa kuteseka, wakasema hutasonga viwango vingine. Na kuambia kwa jina la Yesu Kristo, kuna Jehova ametumana leo, anasema unaenda kusonga kwa jina la Yesu Kristo. Unapata viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu na uweza wote, chochote utakachotangaza.